For the public consumption. Gentleman is here.
Licha ya usiku wa kuamkia hii leo huko Los Angeles nchini Marekani, tuzo za GRAMMY zilipokuwa zikifanyika, rapper Drake hakuwa mhudhuriaji na badala yake alikuwa kwenye concert kupitia It's All a Bra Big at the World Tour ambayo anafanya na J. Cole huko Tampa akitumbuiza. Na kwenye tuzo hizo Drake alikuwa nominated kwenye categories 4. Alikuwa nominated kupitia album ya Her Loss kama Best Rap Album, lakini pia category nyingine ni Best Melodic Rap Performance. Category ya tatu ilikuwa ni Best Rap Song, hii ni kupitia single Rich Flex, lakini pia Rap Performance kupitia single hiyo. Sasa ukiachana kile ambacho kupitia speech ya rapper Jay Z alichokisema kurekebisha uandaji wa tuzo za GRAMMY kwa baadhi ya vitu kutokuwa sawa, ikiwemo kumzungumzia mke Beyonce kwa kuwa mmoja wa washindi wa tuzo nyingi za GRAMMY, lakini kutokushinda moja ya tuzo muhimu kupitia tuzo hizi, hasa kategori ya album bora na mengi ambayo tayari nimekwisha kusogezea. Drake kwenye masaa 12 yaliyopita aliamua pia kushare mtazamo wake kwenye Insta story ambapo aliandika hivi: wasanii wote wenye jitihada, kumbuka kwamba hiki ambacho kinafanyika kimaanisha kwenye tuzo hizi za GRAMMY sio kwamba zina ukweli wote, ni facts, ni mawazo ya watu wachache tu ambao majina yao huwa inakuwa yanatunzwa ama yanafichwa kama siri. Na kisha kumaliza kwa kusema kwamba hongereni kwa mtu yoyote ambaye anakuwa ameshinda kwenye tuzo yote upande wa hip hop, lakini hii haimaanishi kwamba inadhihirisha ukweli wote na kile ambacho kinafanyika kwenye tuzo hizi kiulimwengu. Hii si mara kwanza kwa Drake kuzishambulia tuzo ama waandaji wa tuzo za GRAMMY na jinsi ambavyo zimekuwa zikifanyika, na sio hivyo tu, hata utolewaji wake mwaka 2019 alipokuwa mshindi kwenye moja category kupitia single yake God's Plan kama best rap song kwa mwaka huo, alipokuwa akitoa speech ya kuipokea tuzo hiyo alisema kwamba hiki ambacho tunakiona, yani watazamaji na hata audience waliokuwa hapo, ni iko best upande wa opinion ama mitazamo ya watu wachache na sio facts ambazo zimekuwa zikijumuishwa kwa mtu fulani kuweza kushinda, hasa upande wa wasanii. Lakini pia akasema kwamba wewe kama msanii ambaye umekuwa nominated katika tuzo hizi na haujashinda, tayari umekwisha kushinda ikiwa kazi ambazo unaziachia mashabiki wanaziimba lines to lines, na wewe ni mshindi ama shujaa katika sehemu yako. Sa katika kipindi ambacho alikuwa anazungumza mic yake ikawa imezimwa kutokuendelea na hii speech, lakini hakuishia hapo. Mwaka 2021 pia akatolea mtazamo wake tuzo zilipofanyika na baadhi ya mambo kutokwenda sawa, kwa kudai kuwa ni muda wa wasanii kuamka kwa kuweka nguvu kubwa sana upande wa kazi zao za kimuziki na kutokukubali kuathirika ama kuathiriwa na namna ambavyo tuzo hizi zimekuwa zikiendeshwa. So hii ni kwa mara nyingine tena Drake amekuja na mtazamo huu, na kwenye post ambayo alishare kwenye Insta story yake alishare kipande kile kile cha video cha mwaka 2019, kipindi ambacho ameshinda tuzo ya GRAMMY kupitia single yake God's Plan na kusindikiza na ujumbe. Lakini ufahamu tu Drake ana tuzo 5 za GRAMMY kwenye maisha yake ya kimuziki. Hiyo ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.